Hiyo siku ya kwanza ni miaka 6 iliyopita.
Miaka uliwahi kuja hapa miaka 6 imepita.
6. Ndiyo mtumishi wa Mungu. Ndiyo nabii.
Ehe.
Na nililetwa na mamangu mdogo, enzi hizo nakaa Dar es Salaam, nafanya kazi Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa napitia tu maisha magumu, changamoto nyingi. Mamangu mdogo akanambia, naomba uje, kuna mahali nikupeleke.
Ehe. Ndio.
Basi nikamtii kweli, na nilikuwa na mambo mengi mengi na mengine ya moyoni ambayo nilikuwa hata sijamshirikisha yeye.
Ndio.
Kwa hiyo nikaja naye, yeye akifikiria tu ni yale magumu ninayoyapitia.
Ah.
Sasa nimefika hapa nikamshukuru Mungu, nikaingia nikaonana na nabii.
Eh.
Ila cha kushangaza, nabii aliponiona tu akaniambia, dada, unahitaji mtoto?
Ah.
Yaani hicho kitu nilikuwa nacho mimi moyoni.
Ah.
Kwanza nilicheka.
Ah.
Sijui kama nabii aliona. Nilicheka nikasema, ameonaje kitu ambacho hakuna niliyemwambia?
Ah.
Basi mimi nikasema, kweli Mungu, kama mtumishi wako ameona, naamini umefanya.
Ah. Ah.
Yaani nikapata furaha ya ajabu.
Ah. Ah. Ah.
Basi namshukuru Mungu, kweli niliondoka, mtumishi aliniombea.
Yeah.
Basi leo nimekuja na ushuhuda.
Umekuja na ushuhuda huyo mtoto?
Ndio kabisa.
Hebu muite huyo mtoto kweli aje hapa.
Ade.
Ade please. Wow.
Namshukuru Mungu sana.
Mpe Bwana makofi. Ah, kweli miaka 6 kweli.
Amen. Ni miaka 6 na hapo kwa kweli nikasahau.
Ehe. Eh. Oh.
Sasa kwa nini nimesema jana ni siku ya pili?
Eh.
Kuna mdogo wangu alikuja hapa kama miezi kadhaa iliyopita, alikuwa naye ana changamoto zake.
Eh.
Amefika hapa, nabii akamuita, akamwangalia mkononi.
Eh. Aha. Ehe.
Nabii akaniona mimi kupitia kiganja chake.
Ah.
Akasema kuna Pendo, Pendo ni nani?
Eh. Eh.
Akamwambia Pendo ni ndugu yangu mdogo, nani dada yangu.
Yeah.
Akamwambia ana shida hii na hii ya tumbo tena.
Ah. Yeah.
Sasa mdogo wangu ametoka hapo akanipigia akaniambia, dada, nimetoka kanisani wapi?
Ah. Ah.
Kwa Nabii 7.
Ehe.
Nikasema ehe. Akanambia ameniambia moja, nikasema Mungu wangu, mbona ndo yeye aliwahi kunifungua nikapata mtoto.
Nikapata mtoto. Ah.
Nikasema ehe, dada una shida hii? Na yeye pia sijaimwambia.
Yeah.
Yaani siku hiyo ananipigia ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Uh-huh.
Jumatano Alhamisi, ambayo wiki iliyopita nilikuwa nimeenda hospitali tena kufanya ultrasound.
Uh. Uh-huh.
Maana yake ilikuwa ni kitu cha kweli kinachonisumbua, nilikuwa sijawahi kumwambia mtu.
Uh. Uh.
Sasa mimi nikasahau matatizo yangu yote, nikasema lazima niende kwanza kuomba radhi na kumwomba Mungu anisamee kwa maana nimemnyima ushuhuda.
Oh, hebu mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili yake kwa kufanya hivyo. Mpe Bwana makofi acha wivu. Haleluya.
Amen. Basi jana nimekuja kweli, lakini nikamwambia nabii nimekosa na nilimwahidi Mungu ningemshukuru. Basi naomba tu niongoze, maana nasikia hadi aibu.
Eh.
Unaendaje kumwomba tena Mungu wakati alichokupa hukumshukuru?
Na unataka hicho tena.
Ndiyo.
Oh.
Kwa hiyo nikamwambia nabii ninaomba nije nishuhudie, na nadhiri ambayo niliweka nikamwambia Mungu nitakushuhudia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hii.
Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ah, si unamwona mtoto wake? Matamshi yangu. Sasa huyu dada naye Pendo kasahau, akaja mdogo wake nikamuonekania pale, ana shida tena ya tumbo. Kwa hiyo anatafuta mwingine hapati. Sasa akakumbuka yeye kule nilikopatia huyu, hebu ngoja narudi. Narudi. Kuna ule wimbo wa saa ile. Hebu tuimbe ule wimbo wa saa ile kidogo. Baba nimerudi tena. Nimerudi tena. Yesu nakushukuru, mengine sijui. Amejua Mungu amtendea, akasema acha tu niende bila aibu, niseme mbele za Bwana ili Mungu anitendee mengine tena. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya. Barikiwe sana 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 sana. Na hiyo shida itaondoka leo.
Amen.
Mambo yatakaa sawa.
Na sadaka yangu.
Una sadaka hapa eh? Baba asante kwa ile sadaka yake ya lile tukio la huyu mtoto Ade. Asante kwa sababu leo utatengeneza ushuhuda mwingine.
Pokea siku ya leo. Amen. Kaa kwanza.